Wanaona kabisa kwamba Uislamu ndiyo jibu, Qur'ani ndiyo jibu. Akaambia kwamba wanawake wa Uingereza na dunia mzima, mwanamke amnyonyeshe mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili, kwa mwanamke anayetaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Maziwa ya mama yana nini? Na kwa nini muda wa kunyonyeshwa mtoto Qur'ani ilisema ni miaka 2? Kwani kuna nini katika miaka 2? Yule mtoto anapokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, yule mtoto anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa membrini, ndio anakuwepo mule mtoto. Kiswahili tunasema chupa. Anakuwa ndani ya ile chupa yule mtoto. Yule mtoto anakuwa amezungukwa na maji, amniotic fluid. Yale maji kazi yake ni kumzuia yule mtoto asimguse mama na mama asimguse mtoto. Yale maji yanamfanya yule mtoto ajione kama amewekwa hewani tu hapo, hajagusa popote. Yale maji ndiyo yanayomzuia yule mtoto asipate mitikisiko ya nje ya tumbo la mama. Mathalani, kama mama atakuwa anatwanga nafaka, basi atwange tu, ule mtikisiko yule mtoto haupati. Mama analima shamba, ule mtikisiko yule mtoto halapati. Mama anapasua kuni, ule mtikisiko yule mtoto wala haupati. Ikiwa mama ameinama hivi anafua, yule mtoto ule muinamo wala hauoni, anajiona amekaa sawa sawa. Yale maji kazi yake ni kumzuia yule mtoto asimguse yule mama na mama asimguse yule mtoto, na kumzuia mtoto na ile mitikisiko ya nje ya tumbo la mama yake asiipate. Mawasiliano ya mama na mtoto pale ni ile kamba yake ya kitovu yule mtoto, umbilical cord, ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kwa mama, na ikifika kwa mama inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ndio ile umbilical cord, ile kamba ya kitovu inaungana na ile placenta, na ile placenta inakuwa iko nje ya fuko la uzazi, inakuwa iko nje ya uterus. Ile placenta kazi yake ya kwanza ni kumzuia yule mtoto pale asizunguke anavyotaka yeye yule mtoto, azunguke anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke vipi? Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke kulia kwenda kushoto. Mahujaji huizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto, na yeye anatakiwa hivyo hivyo azunguke kulia kwenda kushoto. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, Mtume anasema kila kinachozalikana kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale anatufu, ibada ya tawafu inafanyika pale, anazungushwa kulia, anapelekwa kushoto. Mahujaji huizunguka Kaaba kulia kwenda kushoto. Dunia ulizunguka jua kulia kwenda kushoto. Mwezi huizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Ndiyo mfumo wa dini ya Mwenyezi Mungu. Akishazungushwa anakuja mpaka anafika chini, kichwa kinakuwa kiko chini. Sasa ukimwangalia pale alivyokaa, utamwona kama vile amejikunja na mikono yake kama ameiweka chini na ule uso kama ameufudikiza. Anakuwa amesujudu hapa, anasubiria kuzaliwa sasa. Kazi ya pili ya ile placenta ni kumlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oxygen na kuzitoa zile taka zake za mwili, haja kubwa na ndogo. Placenta inazichukua inampa mama, mama anazitoa nje na kuitoa ile hewa ya carbon dioxide. Placenta inampa mama, mama anatoa nje.
Pale ingekuwa tunajisaidia kwa njia hizi tunazojisaidia huku baada ya kutoka ndani ya matumbo ya mama zetu, pale tungalikaaje? Pangalijaa kinyesi pale na haja ndogo, ungalikaaje pale? Kwa hiyo vitu vyote vile vinapitishwa katika ile kamba ya kitovu. Placenta inachukua inampa mama, mama ndo anatoa nje. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji huo. Yale maji yale amniotic fluid yanayomzuia mtoto asimguse mama na asiione mitikisiko ya nje, Qurani imeyataja katika sura ya 7 Al-A'raf aya ya 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na ile nafsi moja akaiumbia mkewe, ndiye mama yetu Hawa, ili kila mwanamume mmoja apate mkewe, apate utulivu kwake. Anasema falamma taghashaha, zama mume na mke wanapotekeleza ibada ya ndoa, hamalati, anabeba yule mwanamke ujauzito, hamlan, tumeufanya ule ujauzito, khafifan, kuwa ni mwepesi, famarrat bihi, ili yule mama aliyebeba ule ujauzito aweze kutembea nao. Wepesi wa pale ni kwamba yule mtoto hamgusi mama. Kama yule mtoto ingekuwa bila ya yale maji yaliyomzunguka, ingekuwa kama vile njiti za kiberiti katika boksi la kibiriti, ukitikisa zinajigonga kwenye kuta. Mama angaliona tabu. Yale maji ndio yanamzuia yule mtoto, mama yule asiwezi yule mtoto kusogea mbele wala kusogea nyuma, anakuwa amedhibitiwa pale pale. Anapokuja yule mtoto kuzaliwa, madaktari wanapompokea ndo amepasua ile chupa, madaktari wanakata ile kamba ya kitovu, ile umbilical cord inakatwa, wanafunga. Maana yake wanamwambia yule mtoto, sasa hivi basi tena, ule mfumo uliokuwa unautumia ndani kwa kula, kwa kupitishiwa chakula kwenye kitovu, kwa kupata oxygen kupitia kwenye kitovu, kwa kutoa haja kubwa na ndogo kupitishiwa kwenye ile kamba ya kitovu, sasa hivi basi, sasa hivi unatakiwa ule kwa kinywa chako, utoe haja ndogo na kubwa kwa njia hizo tunazotumia, na anatakiwa oxygen aivute kwa pua zake. Kwa mara ya kwanza yule mtoto anapokuja sasa kuivuta hii hewa ya hapa, kwa mara ya kwanza ile hewa inakuwa ni kavu, ikiingia ndani ya mapafu inamtonesha, analia. Kule kulia inakuwa injini mpya imewashwa, imekwisha acha ule mfumo wa ndani, imechukua mfumo wa hapa. Na pale kama yule akulia, madaktari pale wanahangaika, wanampindua pindua, wanamchoma choma sindano ili aliye auchukue mfumo huo wa hapa. Tokea siku ya kwanza mtoto anapozaliwa mpaka anatimiza miaka 2, jambo la kwanza, uumbwaji wa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ameumbwa kwa 25% tu. Uumbwaji pale umefanyika kwa 25% tu, ameumbwa pale kwa 25% tu. 75% anakuja kuzipata akiwa nje ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo pale kuna uumbwaji wake wa ndani ya tumbo na kuna uumbwaji wa nje ya tumbo. Pale 25% tu akiwa ndani ya tumbo, ameumbwa kwa 25% tu, hajakamilika.
Akizaliwa anazaliwa na idadi ya mifupa inakuwa ni 270 mifupa hesabu yake, lakini akishazaliwa akitoka ndani ya tumbo la mama yake hesabu inapungua, mifupa itakuwa ni 205. Imepungua mifupa 60 na ngapi hapo? 65. Imekwenda wapi? Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake ile mifupa mingine haikuunganishwa, imefanywa kuwa ni mmoja mmoja, ili nini? Aweze kupita katika ile njia anayopita. Thumma sabila yasara, Mwenyezi Mungu anasema kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa. Ile mifupa inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama yake. Ingaliunganishwa ile mifupa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, ile njia anayopita apiti. Angalia uumbaji huo. Thumma sabila yasara, kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa, akapita. Anapokuja nje ya tumbo la mama yake, kuanzia siku ya kwanza yule mtoto mpaka anatimiza miaka 2, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kufanya mambo saba, na mambo hayo yote saba yatatokea ndani ya mwili wake, ndio utaweza kufanya yule mtoto akitimiza miaka 2. Sasa hapa ndipo unapokuja kuona Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies, wale askari wa kuulinda mwili. Na vile vile mtoto hana uwezo wa kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili, hana uwezo huo. Jambo hili litatokea atakapotimiza miezi 24, miezi 22 mpaka miezi 24 ambayo ndio miaka 2. Anapokuja mbu akamuuma yule mtoto akamwambukiza malaria, hana uwezo wa kutengeneza antibodies, hana uwezo wa kutengeneza white blood cells. Mama anapochukua ziwa lake akamtumbukiza kinywani mwanawe akamnyonyesha, taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto, taarifa zote zinachukuliwa, zinahamishwa, zinapelekwa ndani ya mwili wa mama, zinapelekwa katika pituitary gland, iko chini ya ubongo wa mama, tezi hii. Taarifa pale inapelekwa kwamba mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, amemwambukiza malaria, na yeye hana uwezo wa kutengeneza white blood cells wala antibodies. Taarifa inahamishwa pale, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mtoto, wa mama, kwamba taarifa iliyokuja hapa, mtoto ameumwa na mbu, amemwambukiza malaria. Kwa hiyo hapa kinatakiwa watengenezwe white blood cells, zile kinga za mwili katika aina ya CD4, na itengenezwe hapa antibodies, wanaingizwa kwenye maziwa ya mama. Mtoto anaponyonya anawapata maziwa ya namna hii. Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, hata waunganike hawajaweza kutengeneza maziwa ya sampuli kama hii. Ndipo walipofika mahali wakayaacha yao, wakayafuata yale yaliyosemwa na Qur'ani. Jamani, tulikosea kusema kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto. Maziwa yaliyokuwa bora kwa mtoto ni maziwa ya mama yake. Angalia Mwenyezi Mungu uwezo wake. Pia mtoto hana uwezo wa kuyeyusha mafuta mwili wake. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza white blood cells. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza hormones, vichocheo.
Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kwenda kufyonza virutubisho katika matumbo na kuvipeleka katika sehemu zinazohitajika katika mwili wake vikatumike katika mpango wa kibiolojia na kikemia. Mambo hayo yote yatatokea atakapotimiza yule mtoto miaka 2, ndio mwili wa mtoto utaweza kuyafanya hayo. Katika kipindi hiki chote anasubiria atimize miaka 2, mahitajio yake yote Mwenyezi Mungu anakwenda kuyaweka ndani ya maziwa ya mama. Ni muhali katika maziwa ya mama kukuta kuna kitu kimepungua au kimezidi au hakipo katika viwango vyake. Kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa. Na pia kuna faida inayopatikana kwa mama anapomnyonyesha mwanawe. 60% mtoto anamkinga mama yake asipate kansa ya matiti. Kansa ya matiti imekuwa ni nyingi kwa wanawake, hawanyonyeshi wanawake wa sasa, tofauti na wale wanawake wa zamani, mama zetu wale. Kwa nini kuanzia miaka 1980 kurudi kule nyuma ilikuwa tusikie habari ya kansa ya matiti, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya ngozi? Lakini kuanzia miaka 1980 kuja huku 2000 kansa imekuwa ni nyingi. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimame hapa insha Allahu Ta'ala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata wasaa wakati mwingine tutaendelea na darasa letu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.